Ni viumbe vya ajabu kidogo. Kabla hujaoa unafua, unapika, unasonga sima, unafanya chochote, kila kitu, una mikono yote, una miguu, una macho, una kila kitu vyote, unasafisha nyumba, unapiga deki, yani kila kitu unaweza. Siku mchungaji anasema natangaza huyu ni mke na mume, hapo hapo mikono ya wanaume inakatika, miguu inakatika, macho yanakufa, kila kitu kinakufa, ni mlemavu. Utakuwa unamlea hapo. Mnafika nyumbani siku hiyo hiyo anakuambia andaa chai, andaa chai. Yaani kama vile yeye hajui masufuria, hajui kuwasha, hajui kufanya nini. Unampikia chai unaleta hapo, anasema haya, fungua, fungua, mimina, mimina. Unamimina kama vile yeye hawezi kushika. Yaani hata vijiko vya kikombe vya chai na kuweka hawezi. Utasikia viwili, weka viwili, koroga, koroga. Anatamani hata kusema haya ninyweshe, anaogopa ya moto utamchoma. Huyo ndio mwanaume. Yaani akishaoa anageuka mlemavu. Hawezi kufanya chochote. Yaani mpaka anaenda kulala, analala kama maiti yuko mochwari. Maana anamuita mke, njoo nishushie neti. Yeye analala hapo. Mke ndo ashushe neti, afanye nini? Yuko hapo. Asubuhi usingizi umekata, anaamusha ambaye usingizi bado. Kwa sababu mama alichelewa kulala, anafunga mageti, anafunga madirisha, analaza watoto, anafunika. Lenyewe limewahi kulala, liko hapo, nishushie na mimi. Anamshushia yeye, anaenda kulaza watoto, mpaka kila kitu afanye. Unajua familia nyingi za Kiafrika wanaofunga mageti ni wamama. Ndio wanafunga milango, ndio wanafunga nini? Wote. Baba ndio wa kwanza kwenda kulala. Mageti anamwachia nani? Mama ndo anafunga, yeye gumu, sokoma. Yeye ndo anafunga milango, yeye ndo ana. Unajua kuishi na mwanaume wa Kiafrika, uokoke wokovu wa pili, wa kwanza dhambi, wa pili kuishi na kiumbe hiki. Sio kitu rahisi. Yaani ni tabu. Tabu kabisa. Yaani wamama, Mungu awape neema kuishi na sisi. Wamama kwa niaba ya wanaume wote. Kwa sababu sisi ni shida. Hujawahi kuona mwanaume ambaye nyie ambao mko na magari nyumbani. Wangapi wana magari nyumbani? Mungu amewajalia mna magari ya familia. Umewahi kuona mume wako vitu anavyofanya? Mpaka unajiuliza, hivi Petro aliposema wanaume wawe na akili, hivi mimi nilibebwa na huyu zimo kweli au kwa sababu hatukupima? Umewahi kuona mwanamume anaamuka asubuhi amevaa haraka haraka anawahi kwenye gari?